Katika thamani hiyo hiyo ya upadre, Mtakatifu Gregory Nazianze anasema padre ni nani? Kuonyesha hadhi ya padre, Mtakatifu Gregory Nazianze anasema ni mlinzi wa ukweli. Kamata majukumu yako. Ni mlinzi wa ukweli, anachukua mahali pa juu pamoja na malaika. Ukuu wa padre huo. Anatukuza pamoja na malaika wakuu. Anafanya dhabihu ipae juu ya altare ya mbinguni. Anashiriki upadre wa Kristo, si mtu wa nani, anashiriki upadre wa Kristo. Anaumba upya viumbe, anavirudishia upya sura ya Mungu viumbe ambavyo vimepoteza sura ya Mungu. Anaviumba kwa ajili ya maisha mapya ya mbinguni, na anafanya Mungu, anafanyika Mungu. Wewe padre unafanyika Mungu ili uwafanye watu wengine kuwa Mungu. Ndivyo anavyosema Mtakatifu Gregory Nazianze. Mnaona huu kuwa padre? Padre sio mtu wa mchezo mchezo. Padre si mtu wa mchezo, Gabriel si mtu wa mchezo mchezo. Lakini kuendelea kuonesha jambo hilo katika ukubwa wake, Mtakatifu Augustino yeye anamzungumzia padre. Oh, hadhi ya ajabu ya padre katika mikono yao mapadre, kama katika tumbo la Bikira Maria mbarikiwa, mwana wa Mungu anatwaa mwili. Yaani kama Bikira Maria, Mungu alifanyika mwili. Katika mikono ya padre, Mungu anafanyika mwili, na sisi tunaula mwili wake tunapata wokovu. Basi padre anajikuta katika fumbo kubwa linaloweka mikononi mwake padre wajibu kama wa Bikira Maria ya kumfanya Yesu atwae mwili katika maisha ya watu. Kumbe mikono ya padre inamfanya Yesu atoe mwili katika mikono ya watu. Ye Mungu Kristo aishi ndani ya watu kupitia mikono mitukufu ya padre. Ndiyo maana ya mwaliko wa Mtume Paulo katika somo la pili tulilolisikia, anapomkumbusha mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa kuwa hadhi yako Padre Gabriel ni kubwa mno, haiwezi kuelezeka. Mungu aliyekupa hadhi hiyo na thamani hiyo kubwa sana, ana malengo na wewe ya kutaka umtumikie ili uwavute watu wote kwake wapate wokovu. Utatimiza malengo haya pale utakapokuwa chumvi ya dunia na si vinginevyo. Chumvi, wapendwa, unaijua chumvi? Unajua eh? Ni kati ya viungo muhimu sana. Ukiwa chakula kisicho na chumvi, unakula tu ili mradi unakula. Chumvi hutumika kuongeza ladha ya chakula. Tangu kale watu walitia chumvi nyama ya sadaka iliyotolewa kwa Mungu ili mpendeze Mungu. Chumvi hutumika kuhifadhi chakula ili kisiharibike. Katika Agano la Kale, chumvi ilitumika kuponya na kutakasa. Ndivyo tunasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 aya 20 mpaka 22. Tangu kale chumvi ilitumika katika karamu ya agano na Mungu. Unapofanya karamu ya agano na Mungu, chumvi ilitumika. Kitabu cha Walawi sura ya 2 aya 13. Tangu kale chumvi ilikuwa alama ya hekima. Tumeshamwongelea Mayoya kama padri mwenye hekima, kumbe ni chumvi. Katika mtazamo huu, Yesu anapowaambia mitume wake kuwa wao ni chumvi ya dunia, anawathibitishia kwamba maisha yao, mienendo yao na maneno yao vinapaswa kuwapendeza watu kama chumvi inavyopendeza. Maneno na matendo yao vinapaswa kuleta ladha ya maisha kwa watu na si vinginevyo. Vinapaswa kuleta uhai na maisha mapya kwa waliolegea, kuleta furaha kwa wenye huzuni, kuleta matumaini kwa waliokata tamaa na kuleta upendo kwa wenye chuki, tena haki kwa walioonewa.
Wakristo na kwa namna ya pekee padri wetu mpendwa, ni tumaini la maisha ya kiimani kwa watu. Tunapopokea mwaliko wa Kristo wa kuwa chumvi ya dunia kama Wakristo, lakini kwa namna pekee kama padri wetu, hatuna budi kuwa kielelezo cha maisha ya ushuhuda, ili watu waonje ladha ya maisha kupitia sisi, waonje ladha ya maisha ya Ukristo kupitia mimi na kupitia wewe, na kwa namna pekee kupitia mpendwa wetu Padri Gabriel, na hivyo wapate kupona, wapate amani, wapate furaha, wapate matumaini mapya ya maisha. Kama chumvi pia inavyotumika kuhifadhia chakula kisiharibike, ninyi Wakristo na kwa namna pekee wewe Padri Gabriel, kwa namna hii wewe ni chumvi ya dunia, maana kwa uwepo wako tena katika hali ya maisha ya uadilifu, wenye kutambua thamani ya upadri wako kama ulivyoelezewa na Mtakatifu Nazianze na Agostino, upadri wako utazuia kutoharibika kwa utu na uadilifu wa Wakristo, yaani familia ya Mungu. Wewe ni chumvi ya kulinda utu na uadilifu wa familia ya Mungu ya Wakristo. Hivyo basi, wewe Mkristo na kwa namna wewe padri wetu, jibidishe sana kuishi ushuhuda wa maisha ya upadri, uwe chumvi na ulete ladha ya maisha kwa watu, ili uhifadhi uadilifu wa maisha yao. Ninyi Wakristo ni chumvi ya dunia. Ninyi mapadri ni chumvi ya dunia. Wewe Padri Gabriel ni chumvi ya dunia. Chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai kabisa. Kristo anatupa angalizo na anakupa angalizo, mpendwa Padri Gabriel. Mimi na wewe ninapoacha kuishi na kujidhihirisha kama chumvi ya dunia kwa maisha ya ushuhuda wa kiinjili, maisha yangu na maisha yako yatapoteza ladha na kuleta, badala ya ladha nzuri, kuleta majeraha na maumivu kwa kanisa na watu uliokabidhiwa kuwa mchungaji wao.